Hi, mambo vipi? Karibu katika channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza una join, karibu sana. Kwa jina langu naitwa Lilian. Kama ni mtu ambaye umesha join siku zote, ni mtu ambaye uko hapa, karibu sana na asante kwa kujoin tena. Muonekano naenda kufanya makeup ya vitu ambavyo products zote ambazo naenda kutumia katika muonekano ni product ambazo ziko affordable. Yes. Kwa hiyo, yeah, nisiongee sana, naomba tuende kuanza straight. Sitaki kuongea sana huu mwaka. Umenielewa? Kwa hiyo, kama ambavyo mnavyoniona, tayari nimeshafanya nyusi, manake nyusi zinachukua the longest. Kwa hiyo nimeamua nianze nyusi ili tusave muda kidogo. Ila katika video nyingine ambazo zitafuata nitakuwa nafanya fanya humo. Na pia kitu kingine siwezi kufanya nyusi kwa video. Kama nilivyosema before, nitakuwa najifundisha. Naenda kuanza na primer, na primer ambayo naenda kuitumia ni hii hapa. Inaitwa Face Studio Prime, ni ambayo ni ya from Maybelline. Ina focus. Ina focus yao. Yeah. Naenda kuanza na kutumia hii hapa foundation, na foundation ambayo naenda kuitumia ni Nyx Foundation. Hii hapa ni Can't Stop Won't Stop Foundation, na niko kwenye hii hapa ni full coverage foundation, na niko kwenye number 15. What the name of the foundation? Cocoa. Cacao, sijui cocoa, yes. Kwa naenda kuanza kuweka foundation. Kwa hiyo foundation yangu hii hapa. Naenda kutumia hii hapa brush la Nyx. Ni foundation brush ndio ambayo naenda kuitumia. Kwa naenda kuweka foundation yangu. Okay, nimeshamaliza kufanya foundation yangu hapo. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa hivi naenda kuweka concealer. Na concealer ambayo naenda kuitumia ni hii ya Nyx Can't Stop Won't Stop, nipo kwenye Warm Caramel, alafu ni namba 15.7. Okay, so baada ya hapo darling, you have to take your foundation brush. Okay, we don't want mabonde mabonde here. Lily, hebu stop kwanza, maana utatia aibu hapa. Yes, kwa kitu ambacho nilikuwa nataka kusema kwamba mnaona nilikuwa kimya YouTube. Sio kwamba nilikuwa sitaki kufilm, sio kwa sababu labda, yeah, of course ndio na majukumu na watoto wawili hivi na hivi, ila nilijaribu yani maisha haya. Wait. Yeah, nilijaribu kufilm jinsi ya kufanya nywele, like how to apply lace front wig. So I said like to do video. Of course, nakuwa naangalia 100 of videos like how girls, how to apply your wig. Sasa naenda kuweka hii concealer yangu. Hii concealer hii ninaenda kuitumia sasa hivi ni namba 13, na hii hapa jina inaitwa Golden. Kwa naenda ku apply kwa sababu hii hapa iko more lighter than the other one. So na apply tu eneo la hapa hivi. Sababu nataka hapa kuwe kama kuna lighter kidogo. Okay. Kwa nafanya hivyo, baada hapo nachukua sponge yangu naenda ku tap tap.
Hapa sivuti kama nilivyovuta ile nyingine ya mwanzo. Navuta lakini ile haiendi nje sana kwa sababu nataka area ambayo iwe na ni hapa tu. Nachukua hapa kama ni minyi kidogo pia. So twende turudi kwenye story yetu. Kwa hiyo nikachukua wiki ni ile ni install like kwa sababu nimeangalia video nyingi. Nikasema ni install, ila nikawa nimechukua video like 2 times, video hazikuja kama vile ambavyo mimi nataka. Kwa hiyo I had to delete them. Umenielewa? Ndio maana sikupost. Alafu baada ya hapo sikupata muda tena. Sikupata tena muda. Ndo hapa tena ndo nimepata muda ndo na film. Ile nikae hapa kutokana kuna video nyingi zaidi, sijui ya mamilioni kwa video watu ambao wanatengeneza nywele vizuri hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sitaki ile nikae nijifanye kwamba najua kitu alafu sijui. Kwa hiyo nitakuwa najifunza, then siku nikiwa tayari then maybe nitafanya video tena alafu nitaiweka. Umenielewa? Okay, sasa naenda kufanya contour na naenda kutumia hii hapa inaitwa Walnut. Hii hapa ni concealer ambayo ni dark. Kwa naenda kutumia hapa ku contour my face. Naenda kutumia hapa brush la Expert Face Brush from Real Techniques brush, I think. Kwa naenda ku set ile contour yangu. Na contour ambayo nimetumia pia ni from NYX. Hatutaki zile nini, kwa hiyo naenda kuchukua setting brush. Naenda kutoa hizi harsh lines. Nina hii powder ambayo nimeinunua for the longest, alafu nimeifungua ila sijawahi kuitumia, so I'm going to try it today. Hii hapa ni Juvia's Place setting powder. Yes, ni I Am Magic setting powder. So this very yellow, so I'm going to try it. Nitachukua kwanza kidogo kidogo. Yeah, sio mbaya. Haijakaa vibaya, so I have no complaint. So cheers to life. Naenda kuchukua hii hapa NYX palette. Hii hapa ni NYX palette. Imekaa hivyo. Yes. Hii hapa Highlight and contour palette. Naenda kuchukua hapa, naenda kuset contour yangu vizuri. Na ipi kati ya hizi? Naenda kuchanganya hizi mbili hapa. Haya, sitakuwa ile. Naenda kuchukua hii hapa eyeshadow. Hii hapa NYX eyeshadow base. From NYX eyeshadow base. Naenda kufanya eyeshadow base. Halafu let me use my finger.
Chukua brush langu, naenda kuset eyeshadow yetu, eyeshadow base. Hii inasaidia ile kama tukienda kufanya ile eyeshadow inakuwa inakaa vizuri. Hii hapa powder. Hii powder ni powder ambayo ninayo muda sana, inaitwa Viva La Diva, ndio ambayo naenda kuitumia. Hii ninaitumia muda miaka miaka na miaka, manake hata ukiangalia ndani unaona like hii imetumika vya kutosha. Baada ya kutumia powder yangu kuset ile eyeshadow base. Yes. Baada ya hapa nachokifanya, naenda kuchukua hii hapa Juvia's Place Nubian 3 Coral ndio ambayo naenda kuitumia. Yes, kwa hiyo na hizi hapa ndo rangi, na hizi hapa ndo rangi ambazo zipo humu ndani. Maybe nifanye jicho hili hapa off camera alafu naendelea. Sasa hapo nitafanya ile hapa tukiwa wote. Okay. Yes. Kwa nachokifanya kama kawa ile ile nani yetu, naenda kuchukua hii hapa. Yes, kwa hiyo baada hapo ninachokifanya, nachukua hii hapa ili kusafisha safisha hii hapa nini. Yes. Baada ya hapo nitakachokifanya, naenda kwenye hii hapa palette yangu ya Morphe. Hii hapa ni 350M. Naenda kuitumia hii hapa. Naenda kutumia rangi hapa ambayo like very dark brownish ambayo naenda kuitumia. So naenda kuchukua hapa brush ile hapa. Unaona, naenda tap, alafu naenda kuweka kwenye hii kona ya hapa. Kwa hiyo nachukua na tap tu. Kwa ile kidogo ambayo unaweka ndo ambayo unatumia ile kwenye kona. Tumia ile ndogo ambayo umeweka yani kwenda nayo hii hapa. Yes. Brush yangu la MAC. Kwa hiyo this time naenda na round. Kwa hiyo kuanzia hapa hapa round, my friend. I know siko vizuri kwenye eyeshadow, so my hand like is so rough, but I'm learning, so maybe I'll be softer and softer the more I do. So don't judge me, I'm not a pro. Okay. Tunachukua ile ambayo tumeweka hapa ndo ambayo tunatembea nayo. Yes, ile eyeshadow base yetu ya NYX. Alafu nachukua brush. Umeona? Naweka hapa. So from there nimeshafanya hivi kwa unapata guide ile. Najua wapi napitisha ile. Nitachukua na MAC brush langu. Nitaenda ku Eyeshadow naenda kutumia ni hii hapa, ile ya Juvia's Place. Naenda kutumia hii hapa. Nachokifanya, nachukua brush langu ile hapa na tap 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 tap, naenda kuweka. Yes, kwa hiyo baada ya hapo natakachokifanya, naenda kwenye ile ile palette yetu ya na Morphe, nachukua hii hapa. So naenda kwamba kama kwa bright kidogo. Ninachukua hii brush langu na nachukua ile ile dark brown color, naenda kutap, napuliza, naenda kuweka hivi. Yani iwe kama isiwe, yani ile isiwe harsh sana, na kama tunaenda kuziba ule mstari wa hapa hivi. Yes, na blend hivyo ili isiwe. Naenda kuchukua eyeliner. Hii hapa ni from NYX. Yes, ni eyeliner black. So naenda kuweka, sio namaliza hivyo. So utakachokifanya sasa hivi, naenda kuchukua my fave mascara from Makeup Maker. The name of this mascara ni Too Long. So naenda kuweka mascara yangu. Chukua lashes zangu naenda kuziweka, naenda kuweka gundi, alafu tukiwa tunasubiria lashes, then tunafanya the rest of the face. Nachukua brush langu ile hapa, naenda kusafisha ile concealer yetu, setting powder tunaenda kuitoa. Chukua hapa Viva la Diva, ndio kama kuweka ile kama kuchonga ile contour yetu ile. Hii hapa, hii contour palette naenda kutumia hii hapa kama all over powder, kutokana na ile sina. Unachukua yako brush, naenda kuseti powder yangu, naenda kuchukua hii hapa Juvia's Place The Saharani Blush Volume 1. Kwenda kuchukua hii hapa, naenda kuset. Yes, naenda kutumia hii hapa. So hii hapa my favorite blush for blush blush. Tap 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 tap. Smile. And then I like to put it some on my nose. Kwa brush yangu ambayo nime all over powder, so naenda kufanya kama ile kusafisha pia kutoa. Yes, so highlighter naenda kutumia hii hapa.
Brush always to fix. Ile ile rangi ambayo tumeitumia huko, naenda kuichukua, naenda kuweka chini ya macho. Setting spray, na hii setting spray ambayo naenda kuitumia ni L'Oreal Paris setting spray. Naenda kuset. Naenda kuchukua hii hapa NYX, ni hapa inaitwa Espresso Lip Pencil ambayo naenda kuitumia. Naenda kuchukua hii hapa inaitwa Stockholm. Naenda kuweka na hii hapa ni Cairo. Cairo hii hapa nayo. Ili kwa wale. Yes, then baada ya hapo nachokifanya naenda kutumia hii hapa ambayo inaitwa Praline. Hii hapa ni Butter Gloss ndio ambayo naenda kuitumia sasa hivi. Ndio kutishia katikati. Yes, mimi hapa nimefurahi the way kila kitu kilivyokuja. I'm so happy, I'm so happy, happy, happy. Kutokana, yeah. Sometimes makeup yangu inakuja vizuri, sometimes inakuja vibaya, but with this one, I love the way it came out. Vitu ambavyo nimetumia, sijatumia mavitu ya bei, na mimi sina vitu vya bei. Kwa hiyo, yes. Kwa hiyo, this is the end result. I hope umeenjoy na hii video kama jinsi ambavyo mimi nimeenjoy kufanya hii video. Asanteni na please naomba msisahau kusubscribe, msisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yangu.